Mimi mawazo yangu na dhamira yangu ni kuhakikisha yale mawazo mazuri yote yaliyotengenezwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere niyatimize kabla Mungu hajaniita mahali pake. Na ndiyo maana mnaona ndugu zangu, hata kuomba katika kugombea, angalau nitimize ndoto ya baba wa taifa. Baba wa taifa alianzisha ndege zikapotea zote, imebidi ninunue ndege tena kumuenzi baba wa taifa. Katika kipindi cha miaka 5 tumenunua ndege 11. Tunapanga katika miaka mingine 5 tuongeze ndege 5, zikiwepo ndege za mizigo. Tutakuwa na ndege 16, inawezekana hata zaidi. Baba wa taifa hapa Musoma aliamua kujenga hospitali kubwa ya rufaa. Tangia mwaka 72 haikujengwa tena. Nasema uongo ndugu zangu? Alipofariki haikujengwa tena. Tumeamua katika awamu hii ya 5 tumetoa zaidi ya bilioni 15 16. Tumeanza kuijenga na hospitali imeanza, kwa sababu hatuwezi tukaacha kitu kilichoanzishwa na baba wa taifa tukiache kipotee hivyo. Na ndiyo maana ninawaomba na ninyi, yale yote yaliyoanzishwa na baba wa taifa msiyapoteze, ikiwa ni pamoja na kujenga ukabila badala ya kujenga umoja. Baba wa taifa alianzisha mradi, haukufanikiwa, lakini yalikuwa mawazo yake ya Stiegler's Gorge, kuwa na umeme wa maji ambao utasupply Tanzania nzima na kuuza. Baba wa taifa hakuweza kuutekeleza. Imepita miaka yote karibu 30 na kitu. Tumekuja awamu ya 5 tukasema lazima tuutekeleze. Fedha tunapata wapi? Tukajaribu kuomba fedha kwa wafadhili, hawakutoa. Tukasema tutajenga mwenyewe, kwa sababu baba wa taifa alizungumza juu ya kujitegemea. Tumejitegemea, zimepatikana trilioni 6.5. Tumejenga ule mradi na tukauita jina la baba wa taifa Nyerere Hydroelectricity Power. Umeme ule utakaotoka pale ni kilowatt megawatts 2115. Tutazisambaza pote Tanzania nzima. Ni nyingi. Tunaenzi mawazo mazuri ya baba wa taifa. Tumetoa umeme katika vijiji 9570 tulivyovikuta katika awamu ya 5. Mheshimiwa Muhongo anafahamu, vilikuwa vijiji 2018. Awamu ya 5 tumepeleka vijiji 9570. Vimebaki vijiji 2600 tu, tumalize vijiji vyote. Kwa hiyo nataka niwaahidi hapa ndugu zangu wa Butiama, kama tutafanikiwa kuingia madarakani na kama mtatuchagua, vile vijiji vilivyobaki, na sajili na kueleza, kwa sababu umeshakuwa mbunge, umebaki kuapishwa tu. Tupe miaka 2 ili vijiji vyote vya Butiama vilivyobaki vyote viwe na umeme.
Katika nchi yoyote ukitaka kujenga uchumi ni lazima uanze na vitu vinavyochochea uchumi. Huwezi ukataka kujenga uchumi wakati vitu vinavyochochea uchumi havijaendelezwa. Hata Mungu mwenyewe alipotaka kuiumba dunia hakuanza na watu, alianza na ardhi ili wale watu waje waitumie kulima. Akaleta jua, akaleta dunia, baadaye akaleta wanyama na ndege, ili binadamu atakapokwenda kwenye ardhi ile akawatawale. Na alitumia siku 6, ya 7 akapumzika, na huyo ni Mungu. Mimi nilipoingia madarakani niliona tutumie mbinu ya kujenga uchumi wa kisasa katika nchi hii.
Na ndiyo maana tulianza na miundombinu. Ninakumbuka hapa Bariadi watu walikuwa wanakufa bila kutibiwa hospitalini, wanabebwa kwenye tera za ng'ombe. Mmeshasahau ndugu zangu? Tukasema lazima tujenge hospitali kubwa ya rufaa itakayofanya operesheni zote. Wakati naenda kuweka jiwe la msingi pale, watu hawakuamini kama tutakuwa na hospitali ya rufaa. Leo pale Itilima, leo hapa Bariadi hospitali ipo. Wakati naingia madarakani, hii barabara haikuwepo. Na ninakumbuka wakati nikiwa nabomoa barabara nyumba zilizokuwa ndani ya hifadhi, nikasema siku moja mtafurahi watu wa Bariadi. Mtu aliyekuwa anakuja Bariadi alikuwa anapita Mwigumbe, anaenda kwanza Mwanza, baadaye anapita Lamadi ndiye anakuja hapa. Au akishafika Mwigumbi kichwa kinaanza kumuuma. Urushike wale butito lurukubyalira mwinzara. Unapojenga hospitali, mafundi wale na wakufyatua matofali na kununua misumari, hiyo ni ajira. Unapojenga viwanda kama pale Maswa Chachaki na viwanda vingine, hiyo ni ajira. Unapotundika umeme kusambaza kwenye vijiji, hiyo ni ajira. Unapoajiri watumishi, Tanzania nzima tuna watumishi 556,000. Na juzi tumetangaza kuajiri watumishi wengine 13,000 walimu watakaofundisha shule za msingi na sekondari. Kwa wale waliokuwa wamekaa nyumbani, sasa ruksa kuajiriwa, hiyo ni ajira. Tumeajiri siku za nyuma madaktari zaidi ya 1,000, hiyo ni ajira. Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000, hiyo ni ajira. Unapoleta ndege, tumeleta ndege, tumenunua ndege 11, zilizopo ni 8, zinaendeshwa na Watanzania. Mainjinia ni Watanzania, hiyo ni ajira. Itakapokuja treni ya mwendo kasi, watakaofanya kazi mle ni Watanzania, ni ajira. Tutakapoleta mradi wa maji mpaka Bariadi na maeneo mengine, na tumepeleka maji ya Ziwa Victoria mpaka Igunga, mpaka Tabora, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani, ile ni ajira. Ajira oye!
Ombe ndugu zangu wa Butiama, mahali hapa ni mahali patakatifu pazuri. Baba wa taifa, muasisi wa taifa hili alizaliwa hapa. Ilimpendeza Mungu azaliwe Butiama. Ni kijiji chenye sifa pekee, si kwa Tanzania tu bali duniani. Ni sifa pekee. Na hapa Butiama ni mahali pia pa utalii, na ndiyo maana tumepaweka kuwa mahali pa ukumbusho wa taifa la Tanzania. Kuongoza Tanzania tuna makabila 121. Yote haya tuliunganishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote tuliunganishwa kwa lugha moja ya Kiswahili. Hayo ndiyo maono ya baba wa taifa. Hakutamka hata siku moja juu ya makabila, alitamka juu ya Utanzania. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, ninaomba makabila yote kama alivyokuwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, muungane na madiwani wote na Watanzania wote wa Butiama kuibaombe. Ndugu zangu wa Butiama, mahali hapa ni mahali patakatifu pazuri. Baba wa taifa, muasisi wa taifa hili alizaliwa hapa. Ilimpendeza Mungu azaliwe Butiama. Ni kijiji chenye sifa pekee, si kwa Tanzania tu bali duniani.
Ni sifa pekee. Na hapa Butiama ni mahali pia pa utalii, na ndiyo maana tumepaweka kuwa mahali pa ukumbusho wa taifa la Tanzania. Kuongoza Tanzania tuna makabila 121. Yote haya tuliunganishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote tuliunganishwa kwa lugha moja ya Kiswahili. Hayo ndiyo maono ya baba wa taifa. Hakutamka hata siku moja juu ya makabila, alitamka juu ya Utanzania. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, ninaomba makabila yote kama alivyokuwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, muungane na madiwani wote na Watanzania wote wa Butiama kuibadilisha.
Tumejenga, tumemaliza kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Sasa hivi tunaendelea na kipande cha kutoka Morogoro kuja Dodoma. Vipande vyote hivi viwili gharama yake ni trilioni 7.062. Tukasema hii treni ya mwendokasi haiwezi kakomea Dodoma. Wiki iliyopita tumetangaza tenda ya kutoka Mwanza kupita Malampaka kwenda Shinyanga mpaka Isaka. Kwa hiyo kandarasi akishapatikana anaanza hiyo section kutengeneza. Pesa ipo na wataalamu wapo. Ninachowaomba ndugu zangu vijana na wakina mama lishe, huu ndio wakati wa kutajirika. Katika reli tulivyoanza kuajiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, tumeajiri watu zaidi ya 10,000. Ukiacha wengine masupplier na makontrakta. Hapa napo tutaajiri maelfu ya Watanzania. Ni nafasi yenu ya kwenda kuomba kazi, kazi itakapoanza. Haya ndiyo mazingira mazuri ya kiuchumi. Ukishajenga reli, wanaojenga mle ni Watanzania, umeshatengeneza ajira. Ajira ni mpango. Unapotengeneza reli yote hii, watakaofanya kazi mle ni Watanzania, hiyo ni ajira. Unapotengeneza barabara ya lami, wanaoshughulika mle ni Watanzania, wengine nimewakuta wanachimba mtaro pale juu Itilima, hiyo ni ajira. Na ndiyo maana tumepanga katika miaka mitano mingine, kama wananchi wa Bariadi na Watanzania wote wataridhia, tunataka ajira tuitengeneze milioni 8, na uwezo huo tunao. Sio hao wanaozungumza tu mtatengeneza ajira milioni 12, hawajui hata mikakati ya kutengeneza ajira. Uwezo ukaplani kutengeneza ajira wakati unasema hospitali zisijengwe, barabara zisijengwe, reli zisijengwe, miradi ya umeme isifanyike, ndege zisinunuliwe na kadhalika, halafu nasema utatengeneza ajira. Kuongoza ni kutoa lengo. Wasukuma wanasema kutoa direction. Ndicho hicho tunachokifanya kwa maendeleo mapana ya nchi yetu. Ni lazima tutambue, ndugu zangu wa Bariadi, tumetoka mbali sana. Baba wa taifa alitawala miaka 27 hivi. Akaja Mzee Mwinyi akatawala miaka 10. Akaja Mzee Mkapa miaka 10. Amekuja Mzee Kikwete miaka 10. Mimi na miaka 5 tu. Mimi bado naamini kwamba tuna mambo mengi ya kufanya katika nchi hii na hasa kuibadilisha. Ni juzi tu tumeitoa nchi yetu kwenye nchi masikini duniani, tumeiweka kwenye nchi za uchumi wa kati.
Uchumi wa kati una maana yake. Maana yake nchi yetu imeanza kuheshimika kwa kufanya mambo yake kwa kutumia fedha zake. Katika kipindi cha miaka 5, ukichukua kwenye uswara la reli, reli imejengwa hii ya kati na ya kwenda Arusha zaidi ya miaka 100 na kitu, ilijengwa na Wajerumani. Kwa nini Tanzania, nchi tajiri, iendelee kutumia tu reli iliyojengwa na Wajerumani, nayo ilikuwa imekufa? Kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, kwenda Moshi, Kilimanjaro hadi Arusha imekaa zaidi ya miaka 20 na kitu, hawajaona reli, hawajaona treni. Leo mwaka huu, kutoka kwa kijana aliyezaliwa Simiyu, aliyezaliwa Bariadi, na yuko hapo kafanya hiyo kazi. Maana yake kazi zinazofanywa na wazungu zinaweza zikafanywa na watu kama Kadogosa.